Mechi bora kabisa dhidi ya Azam Football Club. Una nini cha kuzungumza mara baada ya ushindi wa Young Africans?
Anapiga back pass, akipata mpira anapiga back pass, au anapiga nini, anapiga square pass, lakini sio zile pasi kusema kwamba kutafuta ingie ndani. Sio Idi Nado nilomzoea leo.
Umeiona performance bora kutoka kwa Young Africans, lakini pia nimeona baadhi ya watu wanazungumza kuhusiana na Faisal Salum na Diarra. Wana nini kwa maana ya kwamba kila mchezo mara nyingi Faisal anamfunga Diarra?
Faisal leo kama angeamua kuchezea ndani ya box, sawa, Faisal angefunga magoli mengi. Faisal alikuwa anacheza sana katika katika first portion na second portion, umeelewa? Yani katika mid block na low block, lakini yani third block ambao ndo sehemu ya katika attacking field Faisal alikuwa ingii, na ndio maana unaona kaingia mara moja tu na hiyo hiyo amepata nini? Amepata goli. Kwa hiyo alikuwa anachezea sana chini. Sasa mimi nilikuwa nashangaa Ibenge, sijui aliingia na mbinu gani. Umeelewa? Inawezekana naye ukawa mbinu zake sasa zinafanya nini? Zinazeeka. Si umeelewa? Lakini akikutana na Simba huwa anakuwa na mbinu bora. Lakini nashangaa akikutana na Yanga anakuwa kama ni mwalimu ambaye, yani kama ni mwalimu wa timu ndogo. Na Azam ina act kama timu ndogo. Kwa sababu Azam ukiangalia leo katikati viungo wake, viungo alikuwa amepotea kipindi tu muda mrefu. James Akamiko alikuwa amepotea katikati, hata Himid Mao alikuwa amepotea, na ndio maana unakuta mipira mingi ilikuwa inapotea hapa. Damalo akawa anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya center block. Sawa bwana, hata ukiangalia goli la kwanza ni block ambayo imefanywa nini? Amefanya nani? Amefanya Damalo. Sawa, kutoka kwa viungo nini? Kwa viungo nini wa Azam. Kwa hiyo ndio ilopelekea kwenda kuzalisha nini goli, kwa sababu alipofanya block mpira akauchukua nini? Allan Okello, masenta beki wa Azam wakawa wamefanya nini? Wameshindwa sawa kujipanga vizuri, wakawa kama wameseparate, wakaacha nafasi katikati. Okello akampitishia nani? Dube, Dube akawa anakwenda anafanya nini? Anaenda kufunga. Kwa hiyo kikubwa ni mbinu. Sawa, Ibenge amezidiwa mbinu na nani? Na mwalimu wa Yanga. Sasa sijui kwamba Ibenge ndo yani ukubwa wa kocha wake unaelekea kwenye upotevu. Kwa sababu makocha wengi wanakuja Azam wakubwa, lakini mwisho wa siku wanapoteza uelekeo.
Umeona Starboy Allan Okello assist mbili Mwamba, walipiga kelele kwamba Mwamba ubora wake ni kama hauelewelewi, lakini saizi ni kama ameanza kuidhihirisha kila alicho nacho.
Allan Okello sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, isipokuwa ile fitness, body fitness yake, yani body language ya Allan Okello bado kwa ligi ya Tanzania kule Zanzibar. Yale ni mashindano ya Muungano, unacheza na nani? Assist ya kwanza alitoa dhidi ya nani? Dhidi ya ile timu wanacheza nao wa Zanzibar wale. Sawa eh? Lakini assist ya pili ameitoa leo, umeona alikuwa yuko free kabisa. Sawa, ndio maana akapata nafasi kaipitisha, sema umahiri wa Dube. Sawa, kwa sababu ameukokota. Sawa bwana, ameukokota, amemzidi nguvu nini center back ambaye Fuentes Mendoza, ameenda amefanya nini, amefunga. Kwa hiyo yani viungo wa Azam kuanzia hapa kwa Himid Mao pamoja na nani James Akamiko ndio alosababisha Allan Okello aonekane anacheza. Lakini uwezo ukapata nafasi zile kama unacheza na nani? Na nyama na mnyama. Yani pale katikati kuna nani? Kuna Kante, kuna Kagoma, uwezo kupata nini? Yani chance ya kupata hata kusogeza mpira dakika moja uwezo ukapata. Umeelewa eh? Kwa aina ya viungo walikuwa wanafanya nini wanacheza. Na mimi nashangaa kwa nini huyu James Akamiko akikutana na Yanga anakuwa ni kiungo ambaye yani anakuwa eleweki. Siku akicheza na Simba anakuwa anaonekana anajituma, anajitutumua. Lakini akikutana na Yanga anakuwa ni mtu wa kawaida. Idi Nado leo umemuona. Idi Nado leo hata kwenye 18 hajaingia. Sio Idi Nado tulomzoea sisi, ambaye akikutana na Simba anaonekana anacheza mpira, anasumbua, anaingia mpaka nini kwenye 18. Lakini leo Idi Nado akipata mpira anapiga back pass, akipata mpira anapiga back pass, au anapiga nini, anapiga square pass. Lakini sio zile pasi kusema kwamba kutafuta ingie ndani. Sio Idi Nado nilomzoea leo.
GB8, kuna namna ambavyo umeona Azam Football Club na versus Young Africans na ile Azam ambayo mlikutana nayo ninyi kule Chamazi, kuna utofauti GB8?
Yaani vitu vili tofauti. Azam iliyocheza na Simba ilikuwa kwanza walijituma, yaani ile commitment walitoa 90%, lakini Azam ya leo kama walikuwa hawaitaki mechi. Na ndio maana unaona magoli aliyofungwa ni magoli ya haraka haraka kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili alivyoingia Kanuti pale katikati, umeelewa bwana, ndio akaenda kubadilisha nini, kubadilisha mpira. Na hata alivyoingia huyu mtoto nani, Kofi Anthony, ndio mpira umeenda kufanya umebadilika baada ya kutolewa Idi Nado. Lakini Idi Nado ukiangalia James Akamiko, Faisal mwenyewe, wote walikuwa wanachezea chini, ni familia. Kwa hiyo ndio maana unaona Azam ilikuwa kama iko wiki. Lakini leo kwa mfano angekuwa anacheza na Simba sasa tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Mechi ingekuwa tough. Wewe angalia hivi mechi ya leo na mechi ile ya ligi tuliocheza na Azam hapa. Hata nusu ya nani ya game intensity ya game ile ya ligi haingiliani. Kwa sababu hata ile game angalia hata Azam maandalizi yao.
Azam alikubali kupigwa faini. Anajua kabisa hili kitu anachokifanya ni kosa, tena katika uwanja wao pendwa wa Azam Complex, lakini alipitia geti la nini ambalo sio rasmi. Ina maana alikuwa anahitaji mechi, lakini mechi ya leo Azam alikuwa anahitaji mechi. Yaani unaona kabisa wachezaji wake wana relax, commitment yao ilikuwa ya hali ya chini. Yaani wanacheza, yani hata ukiangalia attempt zao, wamefanya shoot on target, wamepiga shoot on target tatu tu. Shoot on target ndio ile moja ambayo nani? Faisal amefanya amefunga. Na ndio shoot aliyopiga Faisal. Umeelewa bwana? Na shoot moja ambayo lilomgonga nani Baka likatoka nje likawa kona. Mashuti mawili tukapiga. Sio Faisal nilimzoea mimi.
GB, Yanga ametangulia fainali sasa. Yanga ametangulia fainali, kwa hiyo anasubiri mshindi kati ya Simba na Mlandege. Upo uwezekano wa tunaweza tukashuhudia dabi tatu kwa msimu huu?
Dabi tatu zinaweza zikatokea. Sawa eh. Simba na uhakika kesho anashinda. Sawa, tunakwenda fainali. Ndio maana nikakwambia Mtwanzi amefanya nini? Ametangulia lodge.
Lakini Mlandege sio wa kawaida, unakumbuka mchezo uliopita aliwafunga.
Simba ile sio Simba hii. Hii ni Simba nyingine. Na mwalimu ni tofauti. Huyu ni mwalimu mwingine. Yule ni Beka. Si umeelewa eh? Yule ni Beka. Kwa benchi la ufundi tofauti na benchi la ufundi lilokwisha, hata aina ya kikosi tulichokuwa nacho tofauti na aina ya kikosi tulichokuwa nacho.
Ally Kamwe alizungumza akasema kwamba finali anaiona Young Africans na Mlandege Football Club. Na ni kweli Young Africans amekwisha kutangulia, anayesubiriwa sasa ni Mlandege. Wewe unazungumza nini?
Katika dua Ally Kamwe anazoziombea, anaiombea Simba ifungwe na Mlandege.
Tofauti na kile ambacho alikizungumza.
Anaiombea. Yaani anaombea Simba atolewe. Yanga sasa hivi pale wameshinda ile mechi. Wewe umeona dakika 20 za mwisho sababu alizofanya. Timu inayohitaji matokeo unacheza na timu kubwa kama Azam, huwezi ukafanya sababu kama zile. Lakini wamefanya vile, walikuwa wanataka wapoteze tena hii mechi. Ndio maana unaona Azam wamepata goli na ni uzembe tu wa nini wa Azam, lakini kiuhalisia Yanga dakika 20 za mwisho angalia sababu walizofanya. Na inawezekana saizi wanamlaumu mwalimu. Si umeelewa? Wanalaumiana saizi. Umeelewa? Yanga ana hamu ya kukutana na Simba. Swali wito uwanja Guantanamo ule, alafu kilichotokea?
Ikatoka sare.
Si umeelewa? Sio sare, mechi ile Simba kashinda. Na ndio maana TFF akasema lile ni goli na mwamuzi akafanya nini? Akafungiwa. Sio offside. Kwa hiyo naiona kabisa dabi zinaenda kupigwa mbili ndani ya wiki hizi, ndani ya siku 10. Alafu Yanga anapotea zote. Kwa sababu ile Meja Isamuhyo ile tushamaliza. Yaani kitendo cha uongozi wetu kupeleka mechi Meja Isamuhyo, ile mechi ishaisha. Kwa sababu kule hakuna ulozi, hakuna kwenda kuloga, hakuna kwenda kulinda uwanja. Kule uwanja wanalinda wenyewe wanajeshi. Ukionekana usiku kule, tafsiri yake wewe unataka kwenda kulivamia jeshi la JWTZ. Kwa hiyo uwanja uko kwenye mikono salama.
Unawapongeza viongozi wa Simba.
Nawapongeza sana kwa hicho walichokifanya. Tusiangalie hela, tuangalie matokeo. Mechi tunashinda pale, sisi nyumbani. Kwa hiyo mechi ya kule tushashinda, sisi tunaenda kupambana Zanzibar.
Sawa, GB, mtazamo wa watu wengi kwa sasa hivi ni namna ambavyo Yanga ametangulia kama nilivyosema fainali. Lakini ipo uwezekano mkubwa wa Simba kushinda na yeye pia akasogea akaingia fainali. Sasa umetazama vikosi vya timu zote, umewatazama Yanga, umewatazama na Simba timu yako. Tuna dabi mbili kama ambavyo tumesema tunatarajia. Unadhani tunaweza tukawa tumepata raza ya namna gani kwa msimu huu? Labda utakuwa ni wa kipekee.
Ladha itakuwa nzuri. Kwanza vikosi vyote, sawa, vikosi vyote viko timamu. Si umeelewa? Kila mtu amefanya maboresho katika dirisha hili, dirisha dogo. Isipokuwa dirisha dogo kwenye dabi ya kwanza limeonekana limelipa kwa upande wa nini? Kwa upande wa Simba. Kwa hiyo Yanga ana cha kujiuliza. Yaani Yanga anatakiwa aanzie pale Simba alipoishia, na Simba naye anatakiwa amalizie pale alipofanya nini? Alipoishia. Ndio maana nakwambia kutakuwa na dabi yenye ladha tofauti. Yaani kutakuwa na dabi yenye ladha tofauti. Naiona kabisa dabi itakuwa nini? Dabi nzuri. Simba kesho anashinda. Simba kesho anashinda.
Duke Abuya ametangazwa kuwa man of the match hapo. Alistahili?
Anastahili. Sawa, Duke Abuya amefanya kazi kubwa sana leo. Yaani Duke Abuya ile timu kama ya babake. Na ndio maana umeona hata kitambaa amefanya nini? Amevalishwa. Kuna wachezaji wengi pale Duke Abuya kama mwakuta kina Baka kina nani. Lakini wakupoa kitambaa, kitambaa kapoa Duke Abuya. Yule Mkenya anastahili kwa sababu anajituma, mbele yupo, nyuma yupo, katikati. Yaani kila sehemu anakichafua. Na ndio kiungo ambaye aliwapoteza wachezaji wa nini? Wa viungo wa Azam pale katikati, yeye na Damaro.
Unamkubali?
Kwa nimemkubali sana, yuko vizuri. Yeye anafanya kazi yake. Hata tangu yuko Azam, nani yuko nani Singida.
Duke
Singida Black Star, bado Duke Abuya alikuwa ni muhimili mkubwa sana ndani ya nini? Ndani ya Singida. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajituma, anafahamu nini anachokifanya. Na hii ni staili ya wachezaji wengi wa Kenya. Ukimwangalia Onyango, ukimwangalia Kayata, ni wachezaji ambao wanajituma.
Jimmy, kwa kumalizia, mimi nataka maoni yako kama mdau wa michezo. Nimemwona mtu kama Haji Manara na watu wengine wakilalamikia dabi kudogoshwa kupelekwa Meja ya Isamuhyo. Tukiacha kwamba ule uwanja unakizi vigezo na ni Wa Simba kwa msimu huu kama uwanja wa nyumbani, lakini watu wanaona ni kama hadhi ya dabi sasa inapungua, kwamba tulikuwa tunafananishwa na vilabu na dabi kama za South Africa, Misri na dabi zingine kama mataifa ya Morocco, lakini leo tunaona kwamba tumetoka kwenye uwanja wa watu 60,000 mpaka kwenda kwenye uwanja wa watu 10,000. Mtazamo wako ni upi kama mdau?
Kwani dabi ya kwanza imechezwa kwenye kiwanja cha watu elfu ngapi?
15.
Si 15 10,000. Sasa una tofauti gani na uwanja wa Meja Isamuhyo?
Wanasema ni kisasi. Umelipa kisasi?
Hali kiswaswa hako. Si hatuangalii pesa, si hatuna njaa. Wao si walisema kwamba hatuna shida ya pesa. Tena afadhali ya sisi uwanja ule una matatizo, pichi imefumuliwa, magoli yameng'olewa, uwanja pichi inatengenezwa. Simba kukimbiza mechi kutoka Benjamin Mkapa kuipeleka Meja Isamuhyo. Isipokuwa pichi ina matatizo, serikali imeamua uwanja wao ufungie. Una matengenezo, unafanywa marekebisho. Sasa Simba ana lawama gani?
Sawa sawa.
Lakini wao pichi ilikuwa iko vizuri, uwanja uko vizuri, wakakimbiza mechi wakapeleka Zanzibar kwa matakwa yao. Yanga wanacholalamika hapa, pichi ya Meja Isamuhyo ni sawasawa na pichi ya Benjamin Mkapa. Kile walichokimbia Benjamin Mkapa, Simba ndo kawarudishia pichi ile ya Meja Isamuhyo. Tena ile inawezekana ikawa kubwa zaidi kuliko ile ni pichi ya jeshi. Yanga ndicho kichwa kinamuuma, ile pichi ni kubwa. Lakini ukiangalia uhalisia hakuna cha kudogoshwa. Kudogosha wameanza wao. Wao ndo walipeleka dabi Zanzibar kiwanja watu 10,000. Watu tukapandishwa maboti hapa tukatumia mpaka 200,000 kwenda kuangalia mechi moja. Sasa Simba amepeleka Meja Isamuhyo, Meja Isamuhyo watu 10,000 hivyo hivyo 12,000. Lakini upandi meli hapa. Wao walitupeleka tukapanda boti, nauli 70,000 kwenda na kurudi. Gesti kule 60,000, 50,000 mpaka laki, mpaka laki na nusu watu wamelala gesti. Si umeelewa? Mimi nimetumia 200,000 kwenye ile mechi. Lakini Meja Isamuhyo nauli hapa 5,000 kwenda 5,000 kurudi. Na kiingilio kikiwa kwa 30,000 40,000, utatumia 50,000 au 30 40,000 unaangalia mechi. Kwa hiyo sisi tunawapenda mashabiki wa mpira, ndio maana mechi tumeweka Meja Isamuhyo. Mechi.